Hali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kutokea mkoani Tabora, wilaya ya Kaliua, mkuu wa wilaya ya Kaliua Paul Chacha ameagiza kukamatwa kwa mwalimu wa shule ya sekondari ya Kaliua kwa tuhuma za kumpa ujauzito na kumuoa mwanafunzi wa kidato cha pili. Akizungumza katika kikao cha madiwani na watendaji kilichofanyika leo katika mkoa wa Tabora, Chacha amesema
Huyo mtu arudishwe. Kwanza kama tutashindwa kisheria, huyo mwalimu huyo alimpa binti wa form 2 mimba, ikaenda akamuoa huyo binti. Kama tutashindwa hii darasa la sita, tusimamie hiyo. Umenielewa? Arudishwe. OCD, huyo mtu akamatwa. Alimpa mimba binti wa form 2, ikaenda akamuoa. Makosa makubwa kabisa. Mwalimu huyo huyo amempa binti wa darasa la sita mimba. Mahakamani ameshinda. Sasa tutakuwa ni viongozi wa aina gani? Kamata huyo, mimi nimesema kama nitakosea potelea mbali. Hatuwezi kuwa watu wa namna hiyo. Na tusipowakamata hawa, hata mabinti wenyewe wataona kumbe ni haki kupewa mimba. Mwanafunzi anatakiwa ajue kwamba kwanza hatakiwi kushiriki mpaka afike chuo kikuu huko ambapo anajiamulia, lakini huku lazima tuwe wakali kweli kweli. Yeyote anaye, hata kama anatuhumiwa, kamata, peleka ndani, tutajua huko mbele. Hivi binti anakuja, binti wa darasa la sita anakuja anasema mwalimu huyu kanipa mimba. Hata kitendo, hata kusema amekusingizia, kitendo cha kukutaja, huoni ni kashfa hiyo?
na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.